Duke News, kipindi bora Afrika Mashariki na Kati, kile kinachosababisha kudukunyua zile zote ambazo wewe uzifahamu na sisi kuzisababisha kuzidukunyua na kukuletea hapo ili uweze kuzifahamu na kuzipata. Nizungumze na kukisababisha kipindi hiki ili kiendelee hewani, basi naitwa Masanda Street Classic Emergency Material. Leo nikiwa maeneo ya mtaani kwetu hapa Kitaani, niko na msanii mkubwa, brandi kubwa, anaitwa Mohamed Adam au Medi Brandi. Nadhani unamsikia mabalano yasababisha. Niko naye hapa na leo napiga naye mastori. Medi, mambo vipi mzee?
Naam. Kama kawaida mzee wa kazi.
Unyama mwingi. Naona nimekukuta kitaani mwanangu.
Safi kabisa. Ya, ndo kitani kwetu bwana, leo umenibahatisha, leo umenikuta, leo nikaona bwana sina jinsi.
Yes.
Bora nijibizane na wewe mpaka mwisho.
Mpaka mwisho, mpaka kieleweke.
Ya.
Na mimi nakubali. Kwa unyama huu.
Niambie bwana. Ya.
Medi, naona unyama umekuwa mwingi mwanangu.
Naam.
Mablichi nini?
Na unyama ni mwingi leo.
Yaani inaonyesha hali halisi. Saizi kidogo umejitafuta, umejipata. Siri yake nini mwanangu?
Ah, ni mwanamuziki, mwanamuziki yote unatakiwa ujiweke kimziki mziki na ujiweke vizuri muda wote. Si unajua bwana? Hizi harakati bwana, unaweza ukatulia ukapigiwa kisimu cha show au bwana unatakiwa uje kushuti sasa hivi.
Yes.
Kwa hiyo unatakiwa muda wote ujiweke kimziki mziki.
Kimziki mziki. Okay, poa. Kuna mengi sana ambayo tunayasikia na mziki mwingi ambao tumeusikia.
Ndio.
Kuna ngoma yako moja ilishaini sana kinyama nyama, yani ile hot. Kifo cha mende sijui ni na nini, siogopi dudu wala mende sijui nini. Ile ngoma ilikujaje ama ulifikiria nini mpaka ile ngoma ikae?
Ile nyimbo bwana ni idea bwana. Siku hiyo bwana nilikuwa na Pacheco Midundo, nilikuwa na MC Mtanga kama sikosei hivi na Mkadede MC.
Yes.
Tulikuwa tunatafuta nyimbo kila mtu na ya kwake. Umeona? Wale mabwana bwana wakatafuta nyimbo zao, Mtanga ndo akaitoa, ndo kipindi kile ndo mimi kama wanaipata sasa hivi ndo mimi.
Yeah.
Na mkologo ya Mkadebe, mimi nikajaribu kujitofautisha na wenzangu bwana, kama unavyojua bwana harakati za muziki bwana, kwa nini mimi nisiimbe hivi kwa sasa hivi? Umeshaona? Kwa nini mimi nisiimbe hivi kama wao wameimba njia yao walivyotaka, kama huyu kaeka maneno ndo mimi, huyu kaimba hivi na mimi nisibadilishe nikaimba mfumo hivi wa kike kike ukaenda kwa kipindi kile pale kile. Kweli bwana tumebishana bishana pale katika kufanya lile jambo, wakafanya mambo yao. Hata mimi nilipata tabu sana na producer kumuelekeza kufanya lile jambo. Tulichukua muda sana kwa sababu alikuwa aamini kama kweli lile jambo litakuwa kuja kuwa zuri.
Siogopi dudu wala mende.
Ya.
Ngoma ambayo imemsababisha Medi Brand, inamsababisha na anajulikana kama Medi Brand, hivyo unavyoweza kumsikia. Jina kubwa, saini kubwa. Siogopi dudu ndo limemsababisha limefika mjini. Medi, kuna mengi sana ambayo yanafanyika na mziki wenu wa Singeli ni mziki ambao sasa hivi uko hot na unafanya vizuri sana mjini.
Ndio.
Wewe kwa nini uliamua kujikita huko kwenye mziki wa Singeli na usichague mziki labda wa Bongo Flava ama taarabu hivi? Nini kilisukuma mpaka ukafanya mziki wa Singeli?
Mimi miziki nafanya yote, aina yote. Ila sasa hiyo miziki aina yote nafanya kwa vipi?
Yes.
Ndio nataka ulielewe hapa. Biti moja unaweza ukafanya miziki yote kwa sauti yote.
Mimi sijiwezi kulielewa mpaka wewe ndio unieleweshe sasa.
Umeshaona?
Nalielewaje?
Kwa maana hiyo kama nitataka kuimba taarabu nitaimba kwenye biti hilo hilo nitalotaka kuimba. Nikitaka kuimba singeli nitaimba hilo hilo katika biti nilowekewa. Ni ubunifu kwa sababu ni mwanamuziki, huwezi ukachagua biti na melodi zipo kichwani. Huwezi ukasema hii biti nitaimba taarabu afu hii biti ya hivi. Hamna biti ya taarabu, zote unaimba vyovyote unavyotaka. Biti ya taarabu ukitaka kulapu na lapu, ukitaka kuimba unaimba, ukitaka uongee, kwa vyote ni sahihi.
Yes. Unaongea. Medi, kwenye kipindi chetu kuna segment moja inahusiana inaitwa Ushashambe.
Ndio?
Inasemekana mzee baba ulimiliki mke. Alafu bahati mbaya mke umemtelekeza pa. Unalizungumziaje? Sababu wafuatiliaji wetu wanataka kufahamu kwa nini mke umemwacha na inasemekana mke umemtelekeza kwa sababu
Swala hilo bwana ni swala gumu kidogo bwana, huwezi ukaliweka live bwana kwenye mambo ya media. Ya masuala ya mke na mambo ya muziki ni vitu viwili tofauti.
tofauti. Naona una mchoro hapa wa bidada nini au maana yake nini?
Hamna. Hamna, ni michoro ya kawaida tu, tunajua tena mambo ya muziki bwana, vijana sisi.
Ah, Medi bwana. Hebu tuwekane wazi basi kama jina la mtoto bebe bebe hivi na nini tujue.
Hamna. Na pale ni jina la mwanangu tu.
Okay. Medi, sasa hivi umeenda mjini na umejitafuta, umejipata.
Naam. Ndio.
Tunatarajia nini ama fans wako, mashabiki wanatarajia nini kutoka kwako kwa sasa?
Kwangu mimi watarajie mazuri tu. Kwani nimejiandaa vizuri kama wenyewe unavyoona hivi.
Yes.
Juzi nimetoka kuachia nyimbo yangu mpya Shalobalo. Sikuchelewa tena nikaachia tena nyimbo tena na Tundamani na kuhusu nini. Kwa hiyo watarajie mazuri, kila watavyokaa, kila watavyosikia muda wote ni mimi tu. Kila kona niko mimi.
Hebu tuzungumzie hapo mziki mkubwa ambao umeufanya na Tundamani. Tutarajie nini? Video inakuja ama ndo tushaachia imetoka hiyo?
Kuhusu swala la video kwa sasa hivi hapa ni bado. Nisije nikadanganya watu.
Management bado haijakaa.
Sio swala la management, yani ni video yenyewe bado. Kwa sababu huwezi tu kurupu kurupu video, lazima ngoma kwanza uangalie watu wamepokea vipi ndio tutafanya video.
Tunasubiri kwanza ngoma isogee kwanza, alafu tukusanye kusanye baadhi ya show, alafu mambo mengine yaendelee.
Yeah.
Okay, poa. Medi.
Naam.
Tukiachana na masuala ya mziki, ama tuzungumzie kwenye mziki kwa sababu leo tumechagua hii kitu ambayo tunaizungumzia mziki.
Ndio.
Msanii gani wa Singeli ambaye anakusumbua kichwa Bongo, ambao unasema huyu msanii ananisumbua sana kichwa silali? Msanii gani ambao unamkubali kindakindaki?
Mohamed Adamu.
Mohamed Adam. Huyo msanii wa Bongo kweli? Sio wa Kenya.
Kiukweli bwana, mimi siwezi nikasema namkubali msanii wa Singeli kwa sababu mimi mwenyewe ni msanii wa Singeli. Sasa nitakuwa nafanya nini? Eti namkubali msanii fulani. Sasa mimi mwenyewe msanii afu nije namkubali mtu, nitakuwa kweli nafanya mziki?
Wenyewe wahenga wanasema hivi, siku zote kizuri kinaigwa.
Wa kukubali mashabiki sio mwana naam. Ndio. Ndio.
Sijui unanielewa? Kizuri kinaigwa. Na ndio maana kuna wazee ambao walianza kufanya mziki, hujaanza wewe.
Ndio.
Si unaelewa hicho kitu?
Naelewa hilo swala, naelewa.
Wewe lazima kuna kitu ambacho wewe kabla hujawa Mohamed Adamu, nadhani kuna kitu ambacho uliwaza ukasema da, mimi natamani kuwa msanii. Nani ambaye alikuinspire wewe ukasema ngoja niingie huku mazima mazima, yani miguu yote miwili? Sasa unaniambiaje huwezi kumkubali mtu yote? Okay, tuachane na hao watu wa Singeli.
Bwana, sawa, sawa.
Labda wa Bongo Flava, nani ambaye unamkubali unaweza ukasema labda huyu ananisumbua kichwa pia natamani kufanya naye kazi, ama mziki wake na ukubali ile kindakindaki nganganga.
Ndio. Iko vipi? Mimi mziki sikuanza kwa sababu ya kumkubali mtu. Yaani nimeimba tu kwa ajili ya mtu fulani anafanya vizuri na nikitoka baadaye nikipata jina nije? Hapana.
Wewe ulibuka tu mzee, pa mimi nafanya mziki
Mimi mwanamuziki, naimba na nimeamini hii ndo kazi yangu na muziki ndo maisha yangu, kwa hiyo vyote nikawekeza.
kwenye mziki.
Kwa hiyo sina mtu wa kumwiga au kusema labda nitafanya hivi. Na ndio maana nyimbo zangu mimi hutomsikia mtu yoyote yule kaimba. Nikiimba mimi ndo imeimbwa.
Wacha.
Basi.
Unaniongopea bwana. Mimi nimeisikia ngoma yako mpya.
Kweli.
Kuna segment pale imekaa pale.
Ndio.
Maneno ngekuwa mkuki, sijui nini na nini. Hizo ngoma zimepigwa na watu huko nyuma.
Sasa umeona?
Wewe unasemaje wewe ndio umejitafuta wewe?
Umeona? Vile ni vionjo. Hata Diamond au nani anaekaga vionjo vyake vya nyimbo ya watu ya zamani, umeshaona, ili mradi kukukumbushia tu kile kitu. Kama nakijua nasikiliza, mbele kinachokuja ni cha kwako. Yaani kama unatega kanasa.
Unatega karasa. Anazungumza, anaitwa Mohamed Adamu, Medi Brand.
Ya.
Huyu jamaa mnyama sana, mtu mbadi kama unavyoweza kumuona, mtu ameshaini. Jamaa anakwenda mjini huyo hapa. Na brand kubwa huyo hapa Mohamed Adamu. Mohamed, la mwisho labda tuweze kuzungumza kwa ukaribu zaidi kwa sababu si wote ni familia.
Naam. Ndio.
Unaizungumziaje Future Music kwa sababu wewe ni uzao wa Future?
Bwana, hilo neno ni kubwa. Hilo ni kubwa. Kwa muda hapa kulizungumzia hilo neno hivi unaweza ukadondosha vitu vizito mitaani. Future kama future. Kwanza future haiwezekani, cha kwanza umeshaona. Na chingine kwamba ukizungumzia future unamzungumzia Pacheco, si ndio?
Mimi sijui, ndio nakusikiliza wewe.
Kwa sababu future imebebwa na Pacheco, unakuja Medi Brand, unakuja Mkadebe. Future ni kitu kikubwa, yani future ni baadaye, sio leo.
Sio leo.
Sio leo.
Okay, la mwisho. Unakutana na changamoto gani ambazo unasema hizi changamoto katika muziki wangu nakutana nazo ni changamoto ngumu ambazo siwezi kutambuka kwa namna moja ama nyingine? Changamoto gani ambayo huwezi kuisahau kwenye harakati zako za muziki?
Changamoto ni nyingi sana.
Walau moja basi.
Mwanamuziki kama mwanamuziki lazima utakuwa na changamoto, lazima upitie changamoto na utapitia, sio lazima upitie, utapitia mpaka unaingia kaburini mwako. Si changamoto si zipo duniani? Kwa nini usipitie useme eti ndo mwanamuziki changamoto, ukishatoboa changamoto zimeisha? Changamoto ya moja nilokutana nayo kubwa sana ilinichanganya. Siku hiyo bwana, napanda stejini hapo, kulikuwa kuna show fulani ya Vodacom. Niko chini hivi, shabiki pale walifurahi, kuna msanii mmoja aliimba, aliperform vizuri, akachafua akachafua akachafua. Nikaona na mimi labda nikifika pale ile shangwe nitaondoka nalo.
Itakuwa vibe la kufa mtu.
Bwana, hiyo siku sisahau, iliniumiza sana hiyo.
Ikawaje?
Siku linapigwa biti, mimi napanda kwa shangwe, nafika pale mashabiki wacha waanze kuleta yale maneno yao ya dharau. We nani wewe? We Mohamed we.
Mshushe huyo.
Shuka Mohamed Adamu. Da! Nikaona sio mbaya mimi nikishuka hapa, show ziko nyingi. Na mimi si mgeni wa show.
Kwa kitu kama hichi hapa kisije kikaniharibia mbele za watu ya viongozi kwamba mimi mtaani nasakama hivi, labda nafanya hivi na hivi. Ngoja nishuke. Nikashuka nikatoka, ila jambo lile lini touch nikawafikiria.
Nilikutachi.
Lakini sasa hivi ni vizuri tu. Hamna sehemu ambayo mimi nashindwa kufanya show.
Wanasema haribu ili uweze kujifunza. Mohamed alikutana na hiyo changamoto ambayo hawezi kuisahau kwenye maisha yake. Anyway, na mimi niseme tu niko na Mohamed Adamu hapa, tunamaliza maliza exclusive interview yetu ili iweze kuja hapo kwako ili uweze kupata vingi. Mohamed, neno lako la mwisho kwa wadau wako na wale wanaokufuatilia unawaambia nini?
Naam.
Kwa sababu tunatarajia kwa umeachia ngoma kubwa, tunatarajia video kubwa ama mapokezi makubwa kutoka kwao.
Ndio.
Wewe unawaambiaje?
E bwana, mimi cha kuwaambia mashabiki zangu kama mashabiki zangu watulie kwanza. Mziki bado upo. Na siku mbili hizi hapa hichi nataka niwa surprise, nataka niwaachie kibao kimoja hivi na mimi watakipenda. Na wanajua wenyewe mziki wangu unavyofanya.
Wacha.
Yeah.
Uone kama itakuharibia kwa sababu ngoma after ngoma.
Naam.
Yaani umetoa leo juzi, leo tu umetuambia leo umetoa ngoma mbili mfululizo.
Ndio.
Afu leo leo unatuambia tena unakuja kuachia ngoma nyingine. Hii kitu wewe uone kama inaweza kukuharibia katika soko?
Haiwezi karibu. Inakuwa vipi? Kama unafanya kitu kizuri kila siku, ndio inakuja ule msemo kama wewe unakula kila siku uchoki, au mbona unaamka na nguo tu kila siku, mbona uendi utupu?
Kwa hiyo tuendelee kula.
Endelea kula kwa sababu kitu kizuri.
Mashabiki wanasema endeleeni kula vitu vingi kutoka kwa Mohamed Adamu.
Naam.
Anasema mwenyewe anajiamini, kichwa kikubwa hiki hapa kina vitu vingi ambavyo anatamani kuvitoa ili viweze kuwafikia.
Naam, naam.
Poa. Mohamed Adamu nilikuwa naye hapa, anasema mtafute kwenye page zake Instagram page hiyo hiyo, Twitter, TikTok, kote anapatikana kwa Mohamed Adamu, nafikiri MEDI Brand, sio?
Naam. Ndio, ndio.
Unyama wa kutosha. Na mimi nazungumza naitwa Masanda Street Classic Emergency Material, nikikisababisha nikiwa hapa mtaani kwetu ni noma noma, na interview inaruka tena. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Kihunda Media ili uweze kupata taarifa zetu, na ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunatakiwa ugonge alama ya kengele pale kinda. Unaweza kupata taarifa zote ambazo sisi tunazidukunyua huku mtaani ambazo zifahamu na kukushushia hapo ili uweze kuzifahamu. Pia una kijambo chochote ambayo unatamani kushare na sisi ili tuweze kuja kuripoti, tutafute kupitia namba ya simu 0653 48 49 93. Nikuage na nikutakie siku njema. Good day.